Madrasa katika malezi ya watoto nafasi yake ni kubwa sana. Miongoni mwa ukubwa nafasi zake ni kuamsha vipaji walivyonavyo watoto wetu. Hawa watoto wana vipaji vikubwa sana hawa, ambavyo mwalimu ndo anajua kwamba huyu yuko vipi na yuko vipi na yuko vipi. Akisaidiwa mtoto huyu anaweza akafikia lengo fulani, mwalimu anajua. Mimi nimekiona kipaji cha mtoto fulani ama watoto fulani nilivyokuja kwenye yale mahafali. Mashallah, mtoto anasimama, ana confidence, anajiamini, ana flow, vitu anasoma kwa uhakika. Wapi anapata madrasa? Narudia tena kusema uhai wa watoto wetu katika Uislamu ni hii madrasa yetu kabisa kabisa. Mimi nakupeni mfano mdogo tu, mkitaka ndio hivyo, msitake ndio hivyo. Jamani, kuna waliomaliza form 4 wangapi? Vidole juu. Kumaliza form 4. Waliomaliza form 4 humu vidole juu. Moja, mashallah. Mbili. Haya, hawa wanatosha wawili mfano. Tumejenga imani na itikadi kwamba tukimaliza form 4 tunapata kazi, ajira, tena kazi iliyokuwa mzuri. Huko mtaani kuna waliomaliza form 4 wangapi na hawana kazi? Sio mbaya au nzuri kama wanasema watu wa pwani, wako wengi. Huo ndio uhakika. Kwa hiyo faida yake ya kusoma form 4 huyu ilikuwepo kwenda kupata nini? Kazi. Na kazi kafanyaje? Hakuna. Maana yake pesa zote zilizotumia kwenye miaka hiyo minne zimekwenda na maji. Hii ya kindengereko hii. Kama mjui maana yake hii, kauli zenu andikeni kwa. Angesoma dini huyu mwanafunzi yani kwenye kiwango cha form 4 angekuwa amesoma dini, ana faida mara hizo mara mbili, ana faida mara hizo mara mbili. Faida ya kwanza, ametekeleza ibada kusoma kwake, kila herufi moja akisoma alhamdu Yasin anapata nini? Thawabu, kaingiza akaunti kwa ajili ya akhera yake. Lakini faida ya pili, asingeshindwa kuwa hata msoma adhana hapa msikitini, asingeshindwa kuwa mwalimu wa madrasa, angeendelea kupata thawabu na angepata hela yake ya ugali. Sio maliza form 4. Lakini yuko hapa, mmemwamini nyinyi wote, mmemwamini huyu, watoto wao mmemletea hapa. Ni mtakubali akae na njaa na mwangalie vivi hapa? Lakini je, mnakubali maliza form 4 aje kusomesha watoto nasari hapa? Mnakubali? Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, watoto wetu wanaposoma masomo ya dini wana kheri na baraka kwao wao wenyewe, kwa wazazi. Lakini akisoma somo moja tu sekula, ndio hao ambao wanakuta wanaburuza mkokoteni, la haula lahum wala quwwa. Lakini akisoma kwenye umri huo, yani kwenye kipindi cha form 4 akasoma dini, atafundisha madrasa hiyo kala ghala hala ghala, ataweza, atajua, hatashindwa kufundisha madrasa. Kwa ataendelea kupata thawabu za duniani na akhera, na wazazi wake ataombea nini? Dua. Maana yake nini? Maana yake hajapata hasara. Kwa nafasi ya madrasa katika malezi ya watoto wetu ni kubwa sana, hasa kuibua vipaji vya watoto hawa. Sisi wote tumepitia huko, nasema pale qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ndio amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, la takulu bishimali, usile kwa kutumia mkono wa kushoto, fa inna shaitana, hakika ya shaitani, yakulu wa yashrabu bishimali, anakula na kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto. Hadithi hii tunajifunza kila anayekula na mkono wa kushoto huyo anajifananisha na shetani, na shetani kwetu ni adui, basi tumfanye kwake naye ni pia ni nini? Adui. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe umefika. Sasa anazoea hivyo, anazoea hivyo, kesho na kesho kutwa anamsikiza yule Ukhti Fatima kutoka Madrasati Mutairi kule Kitonga juu, sijui wapi, anatoa vitu tena vizuri? Wapi kachukua? Hapa madrasa. Naomba nieleweke, sina maana tusome kizungu, la, bali tubalance. Tufanyeje? Tubalance.
Kama unaamka asubuhi huku mtoto aende shule nini nini nini, na pia vile vile amka asubuhi, jioni, hakikisha mtoto wako madrasa aachi kitu, anasoma. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.